Nipende kuchukua nafasi hii awali ya yote kumshukuru Mungu aliyetupa kibali na nafasi sisi kama vijana katika jimbo hili la Morogoro tukae pamoja ili tuweze kujifunza na kumtukuza Mungu. Lakini kwa niaba ya mchungaji wa usharika huu na kwa niaba ya mkuu wa jimbo la Morogoro ambaye amenituma nisimame mbele yenu, kwanza naomba niwaletee salamu nyingi, anawasalimu sana. Lakini la pili amesema niwakaribishe nyinyi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo naomba niwakaribishe wote kwa moyo mkunjufu, jisikie kama mko na ndugu zenu. Na kipekee nipende kuwakaribisha na viongozi. Tuna viongozi ambao tuko pamoja nasi. Labda sasa nianze kukaribisha meza kuu, alafu nitatumia system fulani ya kufahamiana kwa kidogo, tunajua mambo mengine yataendelea. Labda nipende kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu. Kuna mchungaji Christina uliyewaita watakatifu wako wawe mitume watu awalishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa na wapole watuke wasiwe kunyaa. Mungu mtakatifu, Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuhimidi, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili la watoto wako ambao Mungu amekusanyika mahali pamoja ili upate kusema nao, upate kusema nasi kupitia vinywa vya watumishi wako. E Mungu mfalume wa mbingu na nchi, tupo hapa kukutukuza. Asante kwa ajili ya kongamano hili, nami kwa mamlaka ya neno lako nalitamkia baraka, amani na furaha. Mungu kaanze nasi na ukamalize nasi kwa utukufu wa jina lako. Wote tuseme amen. Naomba mkae. Ya Mungu au neno la Mungu linasomeka hivi: nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo babu zenu waliwatumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni ile miungu ya Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen. Katika kongamano letu la leo linalohusiana na mambo ya uchaguzi. Sisi wote ni vijana, mlio wengi hapa ni vijana. Uchaguzi ni jambo la busara sana. Maana kwenye kuchagua lazima utachagua mambo mema au utachagua mambo mabaya. Lakini naamini kabisa sisi tuliokusanyika wote hapa tumechagua kumtumikia Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Wote tumechagua, ndio maana tumefika mahali hapa. Lakini wengine labda wamechagua mambo mengine. Katika dunia hii kuna mambo mengi ya kuchagua. Wengine wanachagua utandawazi. Utandawazi kama mnavyojua unatupeleka katika mambo mabaya. Lakini wewe na mimi tusema tunachagua muda na wakati huu tukakae nyumbani kwa Bwana, tukapate kusikia, tukapate kunena, tukapate kubadilishana vipawa. Kwa hiyo uchaguzi huu ni uchaguzi wa busara. Wewe kama kijana, ninyi kama vijana, katika dunia sasa hivi yenye mambo mengi na vitu vingi, tunapashwa kufanya uchaguzi wa busara. Kama Yoshua alivyowaambia wale alikuwa anaongoza, akasema ninyi kama mmeamua kutumikia mambo mengine tumikieni, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu, tutamtumikia Bwana. Kwa hiyo wewe na mimi tuko mahali hapa tumechagua kumtumikia Bwana, hatujatumia kumtumikia shetani. Ingaje wengine wapo, na nasema hivyo kwa sababu shetani naye yupo kazini. Chaguzi zipo nyingi. Kama unaamua kumtumikia shetani, kama unaamua kutumikia mambo ya dunia, na dunia sasa hivi ina mambo mengi yakiongozwa na mambo ya utandawazi. Yapo mambo mazuri, lakini mambo ambayo Yapo mambo mengi ambayo yanaweza kutupotosha. Kwa hiyo niwaombe vijana wangu na baadhi ya sisi wazazi na walezi, katika kipindi hiki tushirikiane kufanya mambo ya uchaguzi. Tuchague kama alivyochagua huyu mwenzetu Yoshua, kwamba pamoja na mambo yote, lakini yeye amesema ameamua kumtumikia Bwana, ameamua kumchagua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa neno hili la Mungu na kwa mamlaka ya Mwokozi wetu Yesu Kristo, napenda kutamka rasmi kwamba kongamano hili limefunguliwa katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Karibuni sana sana sana. Tumefurahi kuwapokea Majengo kwenye tamasha hili la jimbo. Tunashukuru kwa kutupa heshima hiyo na tunaendelea kuwakaribisha Majengo. Kabla ya kumkaribisha baba mchungaji wa usharika wa Majengo, basi niwaambie karibuni Majengo. Ramani ya Majengo nafikiri mmeshapewa na mshikachombo, naambiwa bado hamjapewa. Hapa tulipo.
Nimkaribishe mchungaji kwa niaba ya mkuu wa jimbo, Mchungaji Makamu, uweze kuwakaribisha wageni.
Asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kipekee nipende kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo imempendeza na kutuwezesha sisi kuweza kukutanika mahali hapa. Pili, nipende kumshukuru Mungu kwa ajili yenu kwamba mmeweza kuacha mengi baada ya ibada. Najua mlikuwa na ratiba zenu, lakini hizo ratiba mkaziweka na mkachukua ya kuweza kuja mahali hapa ili kuweza kuungana nasi na kuweza kufanikisha hili. Bwana asifiwe sana. Kongamano hili ni la vijana na ninyi ni vijana. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kile ambacho Mungu amewapa watumishi wetu aliwapa kwa ajili yenu. Mungu ana makusudi mema na wewe. Mungu ana makusudi mema na maisha yako. Kwa hiyo naomba utulivu wenu na usikivu wenu, mpokee kile ambacho Mungu alichowakusudia kwa maisha yenu ya sasa na hata katika maisha ya ulimwengu ujao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii pia kuwakaribisha mahali hapa ili tuweze kushirikiana sote kwa pamoja. Mwenyekiti amesema kuna fursa moja ambayo tutakayo watangaza baadaye, na ni fursa kwenu itakayokuwa nzuri sana. Mungu awabariki sana.
Mchungaji Onyesha ni mzee lakini ni kijana. Unajua kuweza kukimbizana na vijana ina maana unaonyesha kwamba uko strong. Safi sana. Makofi na vigelegele tena kwa mchungaji Onyesha. Ni mchungaji ambaye anawapenda sana vijana. Muda wote mimi namkimbiza kimbiza, lakini yupo tu mzee, yupo tu. Jana tulikuwa Kilosa tukamalizia Tuliani, tumeingia hapa kama saa 2 hivi. Saizi kesho asubuhi anakimbizana na UKWATA kwenda Dodoma. Kwa hiyo unaona ni kwa jinsi gani ana mzigo na vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Naomba nimalize kabisa hizi protocol. Baada ya hapo tunaingia bandika bandua kama nilivyowaambia, sawa eh? Mwenyekiti wa vijana mstaafu, kuna sehemu nimemuona Mwashibanda. Ah, yes. Naomba jamani, makofi na vigelegele kwa huyu baba. 5. Mchungaji alikuwa anazungumza kwamba kuna fursa. Sawa eh? Wangapi wanapafahamu Highland hapa Morogoro? Wow, kumbe wako wengi wengi. Safi kabisa. Hawa walioko wanaopafahamu Highland nafikiri wana kitu cha kuzungumza. Tarehe 23 mpaka 25 tunatakiwa tuwepo pale Highland kwenye kambi ya vijana. Wale ambao washahudhuria kambi ya vijana Highland watakuwa wananielewa ninachokizungumza. Tumepata fursa kama KKKT, Diocese ya Morogoro, tutakuwa na vijana kutoka majimbo yote matano. Kwa hiyo tutakutana pale Highland vijana 650.
Sisi hapa tunatakiwa vijana 200. Sasa nikiangalia hapa naona tumezidi. Sasa sijui tutafanyeje. Tunatakiwa vijana 200 na leo hii unatakiwa uandikishe fomu. Nitatangaza baadaye namna ya kuipata hiyo fomu. Ukikosa fomu hiyo fursa imekupita. Gharama bure, yani wewe jiandae tu. Yani unakuja kufuatwa. Nafikiri tutatafuta sehemu nzuri ya kuweza kukutania. Nafikiri tunaweza tukaangalia kati ya pale Mji Mpya ambayo ni center nzuri. Hakuna gharama, sawa eh? Hakuna gharama. Gari itakubeba, itakupeleka Highland pale. Highland pako vizuri, pana usalama wa kutosha. Siji sharikani huko hapa. Natakiwa kama vijana 180 hivi. Kwa hiyo naomba tusipitwe na hiyo fursa. Sawa jamani? Wangapi wako tayari? Mbona kuna wengine hawanyosha, hamtaki? Safi kabisa. Basi baada ya kuzungumza moja kwa moja niombe praise.
Kio ya nguvu ya uchumi imara kwa kijana. Vizuri dakika hizi chache ili kufanikiwa. Na tunafanya tuwe utakulaje na wakati uchumi imara. Namba moja, tutajifunza aina kuu tano za mtaji. Hiyo ni tutajifunza elimu ya awali itakayochangia kukua kwa uchumi wako. Namba tatu, tutajifunza mambo ya msingi katika safari yako ya ukuaji wa uchumi imara. Mambo ya msingi katika safari yako ya ukuaji wa uchumi imara. Namba 4, tutapitia kidogo vipaumbele vinavyoweza kuchochea mafanikio ya ukuaji wa uchumi wako. Narudia, vipaumbele vinavyoweza kuchochea mafanikio ya ukuaji wa uchumi wako. Namba 5, na kujaribu kwenda spidi kwa sababu ya muda, tutapitia nyenzo kuu tatu zitakazomwezesha kijana kuanza biashara. Nyenzo kuu tatu zitakazomwezesha kijana kuanza biashara. Namba 6, tutapitia nidhamu itakayokusaidia kukua kiuchumi. Nidhamu itakayokusaidia kukua kiuchumi. Namba 7, tutapita katika pointi hii, nguzo tano za mafanikio ya uchumi wako. Nguzo tano za mafanikio ya uchumi wako. Namba 8, tutapita katika pointi nasema mambo matano yanayoweza kusaidia kukuza uchumi wako. Mambo matano yanayoweza kusaidia kukuza uchumi wako. Hamasa tatu zitakazokusaidia kukuza uchumi wako. Namba 10 na mwisho, tutajifunza point hii ya muhimu sana hasa kwa Wakristo. Mfanye Mungu kuwa shareholder. Shareholder Kiswahili chake kwa wale wanaojua Kiswahili watanisaidia. Awe mshiriki, nadhani shareholder wa uchumi wako ili uwe mmiliki halali wa uchumi wako. Sasa mmepata kuona mtu anaanza biashara afu ana drop, ni kwa sababu sio mmiliki halali wa uchumi wake. Hajamuweka Mungu kuwa shareholder, hajamuweka kuwa utakwenda utafika juu uta drop tu. Kwa mfano yake, ndio maana wanafanikiwa. Leo Wakristo hata kutoa fungu la 10 ni changamoto. Lazima mwinjilisti hapa aongee mara kadhaa ili utoe fungu la 10. Mambo mengine sio ya kulazimishwa. Uchumi wako Mungu peke yake. Ni lazima Mungu awe sehemu ya uchumi wako ili uwe mmiliki wa uchumi wako. Sasa kuna tatizo kidogo.
Mungu asipokuwa sehemu ya uchumi wako, uchumi ulionao sio wa kwako. Au ukachukuliwa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitawapitia haraka haraka kidogo katika masomo yetu haya. Kwanza na point ya kwanza nizungumzia hapa. Wa chuo wahitimu wa chuo kikuu na vijana. Hii serikali hakuna ajira itokee yote duniani kuajiri watu wote, ni ndoto ya mchana, haiwezekani. Ajiriwe kabisa. Si kwamba nawakatisha tamaa, lakini ukiwa na Kristo director wa uchumi wako, yeye atakufundisha. Nitapitia pointi chache sana, utoke na pointi hizi uende kuanzisha jambo. Wale unaweza kuwa una idea ya kufanya biashara lakini hauna ujuzi wa biashara. Mtafute mwenye ujuzi muweze kushikamana. Idea yako ifanywe katika hali ya ubora zaidi, utafanikiwa kwa haraka sana. Unakuwa na idea ya kufungua mgahawa au restaurant, wewe hata kupika wali mweupe ni changamoto. Hello? Alafu wewe huyo huyo unataka uwe mpishi, wewe huyo huyo unataka uwe msimamizi. No, hatuendi hivyo. Una idea restaurant, tafuta mtu mwenye ujuzi, mwenye bajeti ya kuendana na wewe ili uanze biashara. Bwana Yesu asifiwe. Tukiachana na ujuzi, kuna elimu. Kuna elimu. Elimu fulani. Namshukuru Mungu, psychology ambayo naifundisha ni universal, ila ni mbobezi wa saikolojia ya malezi, makuzi na mabadiliko ya tabia ya watoto kabisa. Kule kidogo Mungu amenibariki. Lakini pia ni psychologist wa adults, marriage problem, marital problems, relationships na kadhalika. Na kuna mtu mmoja akawa na wazo la jinsi gani atafikisha ujumbe wa malezi katika jamii. Akanitafuta. Tulivyoanza kufundisha swala la malezi, nikashangaa media nyingi sana zinakuja zinanipa vipindi, na leo navyowazungumza na ninyi, kama Mungu akisaidia, nimepata mwaliko serikali tukufu ya Zanzibar kwenda kufundisha masuala ya saikolojia ya malezi. Lakini nina mwaliko kadha wa kadha kupitia kwa wakuu wa mikoa. Elimu. Sasa kama una idea ya biashara na hauna elimu ya hicho unachotaka kukifanya, mchukue mwenye elimu akusaidie kusukuma biashara yako. Tukiachana na elimu, nimewaambia upande wa binadamu mwenyewe kuna mambo makuu. Cha kwanza ni ujuzi, namba mbili ni elimu, namba tatu wala uhitaji ujuzi au elimu, ni kufanya kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Kuna mtu akishaajiri watu wanne watano anaamka saa 3 asubuhi, sababu tayari yeye ndio mkurugenzi, na hata kuongea utakuta you know zinakuwa nyingi. Hello? Mheshimiwa, no. Siri ambayo inasababisha vijana tufeli, tunajiona tumefika na wakati safari bado ndefu. Na kuna siri moja nataka niwaambie. Nimeletewa kesi ya kijana mmoja ambaye kujiua mara tatu na hajafa. Nadhani Mungu anampenda zaidi. Mara ya kwanza alitumia sumu, hakufa. Akarudi dukani akasema, hii sumu nimewekea wanyama fulani hawajafa, hamna ile ambayo ni concrete ile. Akapewa, akatumia, hakufa. Akarudi dukani akamwambia, hii sumu kweli mna hakika inazidi nguvu ile ya mara ya kwanza. Akaona anyway nisipoteze muda. Ametoka hapo akachukua kamba akaenda akaweka kwenye kenchi Ile ametundika, amesukuma kile kiti, kamba ikakatika, akaangukia makalio akiwa amekaa pa. Akaona hapana. Akafunga safari akaenda kaburini, makaburi ya mjini. Amefika pale, amekwenda akachanganya dawa aina zote. Anasubiri muda wa kufa, hakufa. Kwa wakati analetwa kwangu, nikamweleza jambo moja. Nikasema inaonekana kwa haraka ulikuwa na maisha mazuri, alafu ghafla ukaingia katika maisha usiyotarajia. Akasema naomba nikueleze. Mwambie mwenzako, kesi zako zipeleke kwa Yesu mwenzako. Halo. Leo ndio maana tunawapa maarifa, tunawapa ujuzi ili muweze kufanya kazi kwa bidii. Na yule kijana nikamwambia, ulishika milioni 7, imekuwa ni fundisho, shika bodaboda. Ukipata 5,000 hizi zitunze, alafu mbele ya safari usichezee tena maisha. Na sasa hivi anakwenda vizuri, ananawiri na maisha anakwenda. Ukifanya kazi kwa bidii utafanikiwa. Na Biblia iko wazi, wale watu ambao ni wavivu ni kosa kisheria, watumishi wa Mungu wataniambia. Fanya kazi kwa bidii. Tukiachana na aina hiyo ya mtaji, kuna aina nyingine ya mtaji ni jamii. Jamii maana yake watu wanaokuzunguka, tunaita ni social network capital. Social network capital. Wewe ni mtu ambaye huenda ni mtanashati au huenda ni mtu unapenda mavazi. Anzisha biashara hiyo kwa mtaji mdogo kwa watu ulionao ofisini kwako. Waswahili wanasema penye nia pana njia. Binti mmoja akasema, nadhani mimi nina laana. Inaumba usiamua. Si mnafahamu imani ni kuwa na uhakika. Halo? Ni kuwa na nini? Na tena unakuwa na uhakika wa mambo ambayo hauyajui, hauyaoni, ila unaamini yatatokea. Kwa yule binti amekuja akasema hujalaniwa, hebu nenda kaanza biashara. Akasema mimi sina hela. Nikasema no, una shilingi ngapi? Akasema 5,000. Nikasema okay, tutakuongezea shilingi 5,000. Anza kuuza makande. Sasa mabinti wa kisasa ambao wanakwenda saruni na wanapaka kucha rangi na nini, kumwambia auze makande. Mimi niliona utajiri ndani yake, nikataka aanze na kile kidogo alichonacho. Anauza makande leo, ukimfuata ukamwambia kwa siku anakusanya shilingi ngapi, sio chini ya shilingi 35,000, 40 mpaka 50 kwa siku kwa makande. Shilingi 50,000 mara 31 ni shilingi ngapi watu wa hesabu? 50 mara 31 unapata shilingi ngapi? Milioni moja, 1,500,000. Anakaribia mshahara wa mheshimiwa mbunge kwa mwezi. Mara kwanza alikuwa anasuasua, anatuma mabinti, peleka oda kule, peleka oda kule, hivyo na inalipa. Sasa hivi utamkuta anakata mtaa kwa mtaa, tapafani. Alo, mwambie mwenzako kuanzia kesho anza na ulicho nacho. Au utaalamu katika jambo fulani. Fani au utaalamu katika jambo fulani. Wewe unaweza nini? Kile unachoweza ndio mtaji wako. Kuna mabinti wengi hapa mnajua kusuka nywele kabisa. Hebu weka kijiwe pale mbele pale, weka bango, anza na watoto wako, anza na majirani zako, utakuja kuwa na saruni kubwa sana. Nakwambia katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako anza na ulicho nacho. Na mwisho za mtaji nimepitia 4, aina ya 5 ni historia ya familia katika kufanya kazi kwa bidii. Historia ya familia katika kufanya kazi kwa bidii, hii tunaita ni genetic. Mnajua kuna familia ambazo zimezoea kuamka asubuhi na mapema kwa ajili ya kupambania tu. Alafu kuna familia ambazo chakula na zikakodi na ada. Kisha anafanyeje? Na tena utakuta wana discuss hii nyumba ya kupanga hii naona rangi imepauka, tutafute nyumba nyingine. Ndio maisha yao. Naomba ukae na mtu ambaye ana akili ya kutafuta ili na wewe uanze kutafuta.
Kuwa mjanja. Wewe kijana usichaguliwe kuwa rafiki, lakini chagua rafiki. Vijana mpo? Sasa utashangaa kila mtu anakuchagua kuwa rafiki, huyu rafiki yangu, mpaka unauliza wewe huyu nani? Rafiki yangu. Huyu rafiki. Na huyu rafiki yangu. No, no. Hatwendi hivyo. Nikipata nafasi kwa wale watu ambao mko katika ulimwengu wa roho, wachungaji, mnajua kuna kitu inaitwa adoption spirit ambayo inapatikana na kundi ulionayo. Na ndio maana askari akija hapa kutafuta mwizi, akimkosa mwizi atashika rafiki wa mwizi. Ni kanuni. Mgeukie mwenzako mwambie rafiki yako ni nani? Watu wenye maono makubwa, watu wenye vitu, ili kusudi na wewe uwe na kitu. Ndugu zangu, tumeona aina kuu tano za mtaji. Na pale awali kama sikosei ilikuwa point namba 1. Point namba 2, tukaangalie elimu ya awali itakayochangia kukua kwa uchumi wako. Isonge mbele, hapo ndo kuna mziki. Utaanzisha kwa mbwembwe zote na mabango na nini na Instagram na kadhalika. Siku ya kwanza, ya pili watu watajaa. Wiki inayofuata huoni mteja. Unaanza kujiuliza, hivi nimekosea? Au huu sio wito wangu? Sasa nakupa elimu. Namba 1, usichoke kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa kiuchumi. Usichoke kujifunza kutoka kwa watu waliofanikiwa kiuchumi. Na hapa ndio pale ambapo inatakiwa uchague aina ya marafiki. Chagua marafiki ambao wana mafanikio, marafiki ambao ni wapambanaji, marafiki ambao wana kitu. Sasa umezungukwa na marafiki wote. Nataka nikupe homework leo. Ukienda nyumbani, chukua simu yako, angalia contact zote zile. Kama fanya tu hili zoezi, wapigie simu au watumie message watu watano wanne, waambie nina dharura, nilikuwa nahitaji shilingi 100,000 tu. Ukiona kati ya watu watano ulionao hata mmoja hajakupa hata 20,000, mwambie mwenzako tazama kwa makini. Wewe mwenyewe mzigo, uzungukwe na mzigo, mizigo itakuwa ni mizigo kweli. Lazima ujiconnect na watu wa tofauti. Jana napigiwa simu na mheshimiwa RTO. Nikaenda ofisini kwake pale, nikamkuta RTO. Tukakaa jinsi gani tutaweza kujibu swala leo hii. Hata hauna ukaribu na kiongozi, basi hata mwenyekiti wa kijiji, basi hata mtendaji, kwa sababu kuna mambo mengine wewe unayeenda kuanzisha saruni utamuhitaji tu huyu kiongozi. Sasa una marafiki wa hovyo kweli kweli. Mwambie mwenzako badilika. Lakini Biblia iko wazi, aonavyo mtu nafsini mwake. Ha? Mgeukie mwenzako mwambie, hivi wewe unajiona kama tajiri au? Anza leo kupractice. Nilikuwa na semina vijana somewhere, nikamwambia hebu tutoke tukatembee tembee. Tukapita supermarket moja hivi. Tumefika pale, kijana mmoja akavua viatu akashikilia mkononi. Nikamwambia kosa, kuanzia leo hii semina ikubadilishe. Mgeukie mwenzako mwambie vaa kitajiri, tembea kitajiri, ongea kitajiri, fanya kazi kwa bidii kama tajiri. Kwa hiyo usichoke kujifunza. Hiyo namba moja. Namba mbili, epuka kuishi kulinganisha watu wengine. Epuka kuishi maisha kujilinganisha na watu wengine. Aliniita ofisini pale. Mimi napenda kiswaswadu, kuwa na mtaji, kuwa na biashara itakayozalisha, nunua hisa, wekeza katika sehemu ya mtaji, utakuwa.
Usipunguze bidii ya utafutaji na kutafuta fursa. Unapofanikiwa usipunguze bidii ya utafutaji bidii na kutafuta fursa zaidi. Mimi nimekaa, tajiri yeyote duniani ana mradi mmoja. Never. Hakuna. Kuna mtu mmoja alikuwa anasimamia hoteli yake. Mimi nimesomea hotel management pia. Kwa hiyo ukitaka nikukangie kaingie biriani. Kingone. Namba 4.
Na sio majina yangu. Naomba nianze sasa hivi kuwasahihisha. Nimesikia mara nyingi watu wasema majina yangu ni, hakuna wingi wa jina. Tafadhali sana tulisahihishe, tusije tukaenda katika interview tuko na Wakenya wakachukulia Wakenya katika interview ya Kiswahili, sisi Watanzania tukabakia kwa sababu ya vitu vidogo vidogo tumeshavichukulia kama kawaida hivi, halafu tunakosea. Jina langu ni, labda kama wewe ni Doris Matovero, pia ni Agnes Semfukwe, pia ni unaweza ukaniita pia Joseph something. Okay, hapo tena ni majina. Tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barua ya mwaliko, nikamshukuru Mungu kwa sababu si mara nyingi kualikwa kati ya vijana. Nimezoea kuongea katikati ya vijana, ni wanafunzi labda nawafundisha, lakini vijana wa Kristo ni miaka mingi sana tangu niongee katikati yao. Lakini nikafurahi pia kwamba walinipa kichwa kipana sana au somo pana sana, kwa hiyo nikaweza kucheza nalo ninavyohitaji kucheza nalo. Kijana kujitambua na nafasi yake katika kanisa. Kwenda nacho leo, umuhimu wa kijana kanisani, fursa na changamoto katika mitandao ya kijamii. Fursa na changamoto katika mitandao ya kijamii. Lakini pia nikakidadavua tena ili kiwe kifupi, mtu aweze kwenda na maneno machache anayeweza kuyakumbuka. Kwa hiyo maneno utakayowakumbuka ya mada yetu ya leo ni kijana, kanisa na mitandao ya kijamii. Unaweza kusema mitandao ya kijamii au media za kijamii, social networks au social media. Kuna utofauti kidogo, lakini kwa sababu ya muda sitatofautisha. Maneno ya mawili, barua mbili za Mtume Paulo kwa kijana Timotheo na kwa kijana Tito. Kijana Timotheo alipokuwa anaandikiwa ile barua alikuwa kati ya miaka 25 mpaka 30 hivi. Kwa hiyo ni kama kati yetu tulio hapo. Tito vile vile alikuwa kijana kama tulioko hapa. Na wito ndani yangu ni na serikali yangu ili kinufaishe mimi kwanza, lakini kinufaishe walio karibu na napanuka, wanufaike na kile nilicho nacho mimi. Na mimi nilicho nacho kwa leo ni kwamba nielezee kidogo kuhusu mitandao ya kijamii. Madhumuni, kwa sababu ni mwalimu lazima niende systematically. Kwa nini nafanya hivi? Madhumuni ni nini? Kwanza, dhumuni la kwanza ningependa tushirikishane na kuweka mkazo wa namna vijana walivyo muhimu katika kanisa. Umuhimu wa vijana katika kanisa, umuhimu wa vijana katika kanisa. Dhumuni la pili kwamba baada ya somo hili tuwe tumekumbushana na kushirikishana Halisi katika Biblia tunafahamu. Nikianza na yule Daudi alipomuua Goliath. Mnajua kalikuwa ni kavulana tu miaka 12. Mpaka kalipovaa yale majaketi ya kivita kakasema haya ni mazito. Kakachukua viepesi kwake, Mungu akakatumia. Lakini tunamuona Samueli miaka 12. Unaona hapo ninaendelea kupanda. Tunamuona Kalebu. Kalebu yule ambaye alitumwa apeleleze kule Kanani na wale wengine. Yeye alikuwa miaka karibu 40 tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kabla kwenda kwenye mitandao ya kijamii, sema kidogo kuhusu vijana. Wanafunzi wote wa Yesu, wote, wote kabisa, kwa mdogo kabisa yule Yohana mpaka mkubwa ambaye ni Petro, alikuwa ameshaoa tayari, walikuwa na umri kati ya miaka 27 mpaka 30. Vijana hao. Lakini tunaangalia maana ya maneno ya Mtume Paulo kwa Timotheo, wewe kijana. Sasa hapo nitasoma maneno ya Mtume Paulo kwa Timotheo, ile Timotheo ya kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Nitasoma mara chache tu, pamoja kwamba nina mistari mingi hapa, lakini ni hiyo tu nitasoma. Timotheo ya kwanza sura ya 4 mstari wa 12 anasema, 11 nianze. Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya Mtume Paulo na ndio tunayokwenda nayo leo. Hata tutapoingia social media hizo, mitandao ya kijamii, hayo maneno ndio msingi wetu. Maana ya maneno haya ni nini? Ni vizuri unaposoma Biblia, kama unaweza usome versions mbalimbali. Maneno ya Kiingereza yanasema usifanye ujana wako ukadharaulika. Let no one. Yaani wewe mwenyewe usije ukafanya ujana wako ukadharaulika. Lakini maneno ya Kiswahili yanasema, yanaanza tu kwa kusema mtu awaye yote asiudharau ujana wake. Lakini kumbe ni wewe mwenyewe usije ukafanya ujana wako ukadharaulika. Bwana Yesu asifiwe. Kijana maana yake ni kwamba tutafute vijana kuwa wa mfano. Maana anasema kielelezo, tuwe wa mfano katika maneno, katika mwenendo, katika matumizi ya social media, katika shule, katika kanisani, tuwe mfano. Tutafute kuwa ma role models sisi vijana. Yaani ishi kiasara hasara, tuonyeshe uadilifu na vitu vya namna hiyo. Tujiepushe na maneno ya mabishano, kuanza kubishana na sheria. Maneno ya Mungu yanatuambia hivyo katika Timotheo. Nimesema tuta barua mbili, Timotheo na Tito. Hizo barua mbili tukizisoma sana, maneno haya yote ninayosema leo yako hapo. Yaani kwamba watu wanapokuangalia wasiwe na, yani wasianze kujiuliza umri wako. Yani umri wako usiwe neno. Yani your age should not matter, kwa maana mengine. Yani umri wako isiwe neno, yani watu wanapokuangalia umri si neno kabisa. Vijana mna umuhimu wa kipekee sana kanisani. Nasema kwa kifupi tu. Kwanza, umuhimu wa kwanza wa vijana ni kitu ambacho mmekuwa mkikifanya hapa kabla hatujaanza sisi kuongea, ile vitality. Yani nashindwa kuelezea. Katika kanisa tukikosa vijana, ile vitality tunayoiona hapa leo, mlivyo na ari, mlivyo na hamasa, hatutaiona na itakuwa ni hasara kubwa sana. Hiyo ya kwanza, nafasi yao au tuna nafasi yetu, lakini mawazo mapya kila wakati ni ninyi vijana. Lakini kufanya usharika au kanisa Kuwa na shauku kwa upya. Yani we have nothing to look forward to. Yani leo tutapata nini kanisani? Ni kwa sababu ya vijana. Ni kwa sababu ya vijana. Kwa mko wa maana mno kupita mnavyoweza kudhania. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapata uhakika wa uendelevu, yani continuity. Viongozi wa sasa, viongozi wajao, tuna uhakika sasa kwamba tunao hatutawachukulia poa, yani hatutawachukulia poa. We should jamii. Nina dakika ngapi? Ngapi? 10? Bado dakika 10? Bado dakika 10? Amen. Nitamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mitandao ya kijamii. Vijana, ndugu zangu wapendwa, vijana, mitandao ya kijamii ni kitu kizuri sana. Nitasemea mitandao ya kijamii kwa sababu najua kuna wengi wanaijua, tena wengine wanaijua kwa kiufundi, technically. Mimi sitakwenda kule. Nitasema tu vitu vya kanuni kanuni ya mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii tunayoiona sasa ni matokeo ya teknolojia za wavuti na kizazi cha pili. Yaani kulikuwa na wavuti, yani tovuti au website www, World Wide Web ya kwanza, wanasema web 1, ilikuwa na vitu vyake. Kama mnavyojua teknolojia inakwenda haraka sana. Sasa hivi tuko kwenye web 2 technologies. Actually tumeshaanza na web 3, itakuja na mambo yake mengine makubwa zaidi. Wengine wameshaanza kuyajaribu, lakini sisi huku kwetu labda bado. Sasa kutokana na hiyo kizazi cha pili cha wavuti au web 2 technologies zimekuja na vitu vingi, na website za kijamii na zile program au applications ndizo zilizozaa vitu vinavyoitwa mitandao ya kijamii na media za kijamii. Media hizi kuzitumia bila shaka ni hiyo ni website, lazima uwe na internet sawa, lakini pia uwe na kompyuta na kadhalika na kadhalika. Kwa nini tunasema mitandao ya kijamii? Kwa kweli sisi kama Wakristo lazima twende mahali watu waliko. Hatuwezi kubaki nyuma. Sisi tunakwenda mahali watu waliko, na kwenye mitandao ya kijamii ndiko watu waliko. Watu wako katika mitandao ya kijamii. Na kwa kweli madhumuni ya mitandao ya kijamii, madhumuni mazuri ya mitandao ya kijamii, kuna kifupi chake kinaitwa SLIM, yani sharing, learning, interacting na marketing. Hiyo ndio madhumuni ya mitandao ya kijamii, kuweza kushirikishana mambo ya kuuza na kununua, mambo ya kujifunza, mambo ya kuinteract kwa urahisi zaidi, kwa muda mfupi zaidi, na bila kujali distance, bila kujali umbali. Hii yote inatuonyesha mambo ya utandawazi. Kwa wale ambao wamehudhuria jumuiya tangu jana, tunajifunza mambo ya utandawazi. Hili unakijua? Unajua ulichotuforwardia? Mara nyingi watu wengine hawajui. Epuka kushirikisha kupita kiasi, yani oversharing. Watu naitwa too much information. Unapokuwa katika mitandao ya kijamii uwe na heshima. Uangalie, je, una sababu ya kutuma hicho kitu? Na uwe na mkweli unapojihusisha na mitandao ya kijamii. Kwa maana nyingine, wewe kama kijana wa Kikristo, nenda na Timotheo wa kwanza 4:12 katika usemi, katika mwenendo, katika usafi, katika matumizi ya mitandao ya kijamii. Jambo jingine kama kanuni, wafikirie wasomaji wako. Kwa mfano, wewe ni kijana ambaye karibu unatafuta kazi. Unapokwenda katika interview, mwajiri atachukua jina lako. Kitu cha kwanza sasa hivi, mwajiri si kitu cha kwanza Atachukua jina, atakusearch katika mitandao ya kijamii ukoje huko. Nilikuwa na binti najaribu kumwambia yeye anachojua ni kuvaa kiaina fulani na anatafuta kazi, lakini ukiangalia picha alizoweka kule, mtu yoyote ambaye anataka kumpa kazi atasita kwamba nimpe huyu kazi katika femu yangu, itakuwa sio vizuri. Sasa tusije tukashirikisha vitu ambavyo ni vya binafsi. Watu wengine kila wakati, sasa leo niko Chalinze ndio naenda Dar es Salaam, leo sijui niko kwenye hoteli gani, leo vitu vya namna hiyo ni private. Ungependa kila mtu aone hivyo? Shirikisha baada ya miaka kadhaa kiwepo, umeshakuwa mtu mzima, kitakuwepo kwenye mtandao wa kijamii. Wewe ungependa kiwepo bado? Na kila unachokisoma katika mtandao ya kijamii kitilie mashaka mpaka uwe una uhakika. Kwa sababu gani? Hii mitandao ya kijamii iko kwenye internet. Na jambo moja la internet, mtu yeyote, hata mtoto wa kindergarten, mtoto wa chekechea anaweza katuma kitu kama ana uwezo huo, ana simu, yani anatuma. Kwa hiyo anaweza katuma kitu ambacho si sahihi au kinapotosha, ukapata shida kwa sababu umekichukulia kilivyo. Na taarifa zako binafsi muhimu usije ukaziweka katika mitandao ya kijamii. Baadhi tu sasa ya faida, baadhi ya faida za mitandao za kijamii. Tulio wengi hapa tunatumia mitandao ya kijamii, lakini tunapenda kubakia connected ili tupate fursa. Unapokuwa unafanya chochote katika mitandao ya kijamii, wengine hasa mabinti wanaweza kuwa wanapenda sana kutuma picha, kubakia connected, lakini kama hujaangalia nani una connect nao, inaweza ikawa ni hatari kwako. Mambo ya utekaji inaweza ikawa kule, pamoja na faida zilizopo. Kuna faida kubwa sana katika upatikanaji wa taarifa, na sasa habari za papo kwa hapo wote tunajua. Mwenzangu aliyetangulia amesema hiyo. Ili haya majukwaa yanasaidia sana katika kuleta mabadiliko ya kiuchumi toka katika familia mpaka mtu binafsi. Baadhi ya faida kanisani, baadhi ya faida unakuwa mrahisi zaidi. Siku hizi hata haya matangazo kuhusu semina hii ni kwenye mitandao kama mlivyoona, kuwasambazia taarifa na habari njema watu wote, na kujenga mahusiano ya watu mbalimbali, hata kupata watu wapya. Ukishaweka kitu katika YouTube, mtu ambaye, kwa hiyo mnaweza mkaanza kujenga uhusiano mkubwa. Mahubiri mbalimbali, lakini pia hata kujua maana ya maneno, kujua maana ya mifano Bwana Yesu aliyoitoa. Na kama nilivyosema, lazima ujihadhari unapokwenda YouTube au unapokwenda kwenye tovuti fulani, nani kaandika, ana credibility kiasi gani? Kwa sababu watu wengine wanaandika uongo sana katika mitandao ya kijamii. Hakuna, sababu hakuna control. Kuna sasa changamoto, namalizia changamoto za mitandao ya kijamii. Hii mitandao inaleta usumbufu mkubwa sana tusipojihadhari.
Shukuru sana Profesa kwa ajili ya kuzungumza. Unajua na nyinyi mwa hivi, si unajua eh? Huyu mama mpaka amefika umri huu hapa, kuna vitu vingi sana amepita. Anachokizungumza anajua. Si unaelewa eh? Anajua anachokizungumza. Kwa hiyo watu wanasema message send, hiyo ni juu yenu. Sawa eh? Kwa bahati nzuri Profesa umezungumzia swala la mitandao, alafu na mimi sasa hivi nataka niingie kwenye program fulani hivi, kwa hiyo umenirahisishia sana. Asante sana. Jamani vijana mpo? Jambo la kwanza kabisa naomba tutambue kwamba vijana sisi ndo wenye kanisa. Sijui kama tunaelewa jamani. Sisi ndo wenye kanisa. Yaani vijana ndo kanisa liko mikononi mwetu. Si unafahamu eh? Jamani mnanielewa vizuri au ndo vile? Mnanielewa eh? Profesa amerahisisha kazi, amezungumza, amesema hivi.
Teknolojia usipoifuata itakuacha, na ikikuacha utakapokuja kushtuka utakuta umeachwa sana, hutaweza. Amezungumza mambo ya WW, sasa hivi tunaingia WW3. Sawa eh? Hapa sasa hizi profesa amezungumza WW. Mbona mnanitisha? Jamani, wangapi wana smartphone? Kama una smartphone, nyosha mkono namna hii. Nitaahirisha zoezi ambalo nataka kulifanya. Wangapi wana smartphone? Mbona unanyosha vibaya vibaya? Nyosha kabisa namna hii. Nataka nitoe ofa. Sawa eh? Nataka nitoe free wifi. Free wifi. Wangapi wana smartphone? Bado chache. Bado chache. Kwa hiyo ina maana ziko chache. Basi kama zitakuwa chache ni rahisi. Naomba tuwe na utaratibu ufuatao. Zetu wameendelea. Wangapi wanafuatiliaga ibada zinazoendelea Mashariki na Pwani, iwe Kariakoo, Mbezi Beach? Okay. Sasa hiki kitu tunaweza kufanya sisi vijana, sawa eh? Wale watu wa Mashariki na Pwani wameshaenda mbele zaidi. Wenzetu misharika yao mikubwa, lakini na sisi tunaweza, sawa eh? Jambo la kwanza, wanakubaliana zile chaneli zao. Nilizungumza hichi kitu pale Mazimbu, zile chaneli zao zinawezeshwa YouTube channel ili iweze kuwa na faida. Mama amezungumza pale kwamba unajipiga selfie asubuhi, mchana, jioni, alafu matokeo yake iwe nini? Sasa sisi tunataka tutumie YouTube channel kwenye hizo sharika zetu, na tunaoanza ni sisi, sawa eh? Hakikisha una subscribe YouTube channel ya nini? Ya Diocese ya Morogoro yoyote utakayoona mtu amerusha link. Tunaelewana? Unapo subscribe ile channel kuna faida kadhaa ambazo zitatokea, sawa eh? Hapa Majengo Sayuni wana nyimbo, sawa eh? Kwaya ya vijana wana nyimbo. Sasa hivi ule utaratibu wa kuuza DVD, si unakumbuka tulikuwa tunauza DVD eh? Ehe, baadaye sasa hivi tunauza flash. Mtu akisharusha wimbo YouTube, unaweza kununua YouTube flash? Huwezi kununua. Sasa hivi tuliko, ili hizi kwaya ziweze kuwa na channel ambayo ina nguvu, lazima sisi washarika tu subscribe ile channel ili kwaya ya Sayuni, kwaya ya vijana kama kuna YouTube channel, na tutafanya next time kama mtakuwa mmeshafungua YouTube channel. Usharika wa Mazimbu wana YouTube channel. Sawa eh? Alafu Mji Mpya wana YouTube channel. Alafu Bungo wana YouTube channel. Tunaelewana jamani? Kuna grupu fulani nimefungua, nimeandika KKKT Morogoro. Wangapi wamo mle? Mbona mpo wachache? KKKT Morogoro. Subscribe channel za kanisa letu. Mtu amerusha link, hakikisha una subscribe kwaya ya Sayuni au kwaya yoyote iliyoko usharikani kwako iweze kuwa na vigezo vya kuweza kulipwa. Sawa eh? Na hili zoezi tunaanza hapa sasa hivi. Na haya, kamata simu yako, mwenye simu yako natangaza free wifi. Wangapi wana bando? Wangapi wana bando? Ambao okay, natangaza free wifi. Naifahamu, naomba ufuatilie, hakikisha una share hiyo link ili uweze kuwa na vigezo. Lakini pia sasa hivi tunavyozungumza tuko live YouTube Shama TV. Hii ni channel ambayo iko chini ya usharika wa Mji Mpya. Shama TV tuko live sasa hivi, ukiingia kwenye simu yako hapo utatupata live kabisa. Watu mbalimbali mashariki na pwani na maeneo mbalimbali ya Tanzania wanatufuatilia sasa hivi tukio hili linaloendelea. Natangaza password. Natangaza eh? Mpo tayari? Haya, andika 88. Sawa eh? 77. Tayari nyingine. Tayari umefika hapo eh? Haya, 88 77. Usiangalie kitu kinachoendelea mle, subscribe, nenda kwenye kile kitufe cha kusubscribe. Sawa eh? Tayari? Wangapi tayari wamefika? Internet inajivutavuta kidogo lakini vumilia. Haya, ukimaliza hapo ingia Shama TV, andika Shama TV. Umeshafika? Wangapi wamefika? Bado?
Ishakuwa connected lakini? Kuna wengine wanasema washafika tayari. Mtandao uko slow sana eh? Haya mtaingia taratibu, sizimi wifi bado itakuwa hewani. Ingia pale Shama TV. Subscribe. Sawa eh? Ingia pale, hakikisha una subscribe channel zisizopungua 5. Sawa eh? Zisizopungua 5. Andika KKKT Moro, Shama TV, nafikiri kuna channel watumishi, kuna channel hapa. Ndio sehemu ya kupromote hapa. Yes, Mwinjilisti Nyange, kuna Fellowship TV. Fellowship TV. Andika pale Fellowship TV, subscribe. Kuna Mazimbu kuna channel. Amkeni bila shaka. Amkeni eh? Ingia pale subscribe. Alafu kuna usharika wa Kihonda. Hubirini bila shaka. Inaitwa Hubirini. Hubirini mpo? Mpo eh? Mbona unataja kwa Jamani, Highland ni shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo linafanya shughuli mbalimbali za vijana. Sawa eh? Kwa wale ambao ni wageni kidogo na Highland. Linafanya shughuli mbalimbali za vijana kuwaimarisha kiroho. Sawa eh? Na sisi, mimi binafsi katika shughuli zangu nilikuwa naendaenda Highland pale nikakuta kuna makambi mbalimbali ambayo yanafanyika. Kuna vijana ambao wanatoka mikoa mbalimbali, wanatoka Iringa, Dodoma, Dar es Salaam, Songea, Mbeya, wanakuja hapa Morogoro. Sawa eh? Tilia nikauliza, jamani, kwa nini Morogoro huwa hatuji kwenye hizi kambi? Wakasema Morogoro hamko interested. Tumeona tuwaite watu ambao wako nje ya Morogoro. Mimi nikaongea na wale uongozi nikawaambia, bwana, sisi tunaomba Diocese ya Morogoro tuwe miongoni mwa watu wanaoandaliwa kambi. Tukaenda na mchungaji Onyesha, tukazungumza na ule uongozi wa Highland wakatukubalia. Sawa eh? Ilikuwa tuanze tangu mwezi wa pili, lakini kutokana na program mbalimbali za kanisa tukashindwa. Pale Highland wana program mbalimbali. Kwa wale watu wa Yanga ndio maana wanashinda shinda, wanaendaga kufanyia mazoezi kule. Ndio maana ukuta Yanga wanakuwa wanashinda mara kwa mara, wanafanyaga mazoezi kule sababu kuna utulivu wa kutosha. Umeona eh? Sasa wale watu pale wana program mbalimbali. Wangapi wa Paul Clemens, kuna nyimbo kadhaa. Sababu zao za msingi. Sababu ya kwanza wamesema wanatamani kumvuta kijana aweze kuwa karibu na Mungu, yani aweze kuenjoy maisha ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana program mbalimbali pale, wana program za kujifunza Biblia, maswali mbalimbali ya Biblia. Kama sasa hivi walikuwa wanatoa ufafanuzi kwamba wana kitabu fulani wanakuwa wanakifafanua, sawa eh? Lakini pia kuna viwanja vya michezo mbalimbali ikiwemo pamoja na kuogelea, kuna swimming pool, kuna eneo kubwa sana kwa wale ambao watu ni wageni. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni rafiki na kijana, na lile eneo pia liko full protection, lina ulinzi wa kutosha kabisa, kila kitu. Ukiingia mle hutoki mpaka kambi iishe. Sawa eh? Kwa hiyo nimeona nitoe ufafanuzi kidogo kwa wale ambao hawafahamu. Kama kutakuwa kuna maswali naomba mtanifuata taratibu ili uweze kuniuliza, sababu ya muda pia naona sio rafiki. Hapa kuna form. Jeneti, naomba usimame. Vizuri sana. Kwa hiyo kuna sehemu pale utaona kumeandikwa mkuu wa shule, utaachana napo. Nafikiri kiongozi au mchungaji au mwinjilisti atajaza pale mwishoni hii form, sawa eh? Baada ya hapo kuna tiketi ya basi. Hii hapa. Hizi tiketi nitaomba tutagawa ile siku ya kuondoka. Tutapeana utaratibu sababu dada Jeneti pale ataandikisha jina lako, usharika unaotoka au mtaa, sawa eh? Na namba ya simu. Kwa hiyo tutaendelea kuwasiliana kupitia namba za simu. Lakini hizi tiketi siku tunaenda, hii tiketi itakusaidia hata pale Highland kuweza kupata kitambulisho na kadhalika. Nimeeleweka jamani? Nimeeleweka eh?